Mwingi wa matumaini kwamba hujambo kutoka Washington DC, Marekani, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Duniani Leo, karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Raia wa mashariki ya DRC waliokimbia vita na kuelekea Uganda wameanza kurejea nyumbani. Waislamu duniani wajiandaa kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan mwishoni mwa wiki. Karibu. Wakazi wa mji wa Bunagana waliokuwa wamekimbia ama kukimbilia Uganda tangu Jumatatu wameanza kurudi nyumbani kwao baada ya serikali ya Uganda kuwataka kukaa kambini. Raia hao wa DRC walikuwa wakiishi barabarani tangu walipovuka mpaka na kuingia Uganda. Austere Malivika anaripoti kutoka Bunagana.
Baada ya hali kuwa tulivu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudhibiti vilivyo mji wa Bunagana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wa mji huo wameanza rudi nyumbani na wengine kurudi Kisoro upande wa Uganda, wakisubiri hatua ya viongozi wa serikali ya DRC. Wengi wao wamekuwa wakilala barabarani nchini Uganda, swala ambalo serikali na taifa hilo yasema yaweza kusababisha kipindupindu. Kwa hivyo wakimbizi hao lazima kuchagua kwenda kambini ama kurudi nyumbani, kwani tayari usalama umedhibitiwa na jeshi la serikali ya Kongo DRC na jeshi la Uganda likilinda mipaka yake.
Bo, wakitualifu turudi tutarudi, kama hawajatualifu turudi tusirudi hatutarudi. Ndio maana tuna hofu kwanza, hatujajua kwamba kanuni kwamba majambazi wametoka ama wangali, hatujajua kwamba.
Katika mji mdogo wa Chengerero uliokuwa mikononi mwa waasi wa M23 kwa siku tatu, duka na hata nyumba za watu ziliporwa na waasi hao, akisema mkazi tuliyekutana naye hapa baada ya jeshi la Kongo kuwasili kwa mara nyingine. Hapa askari watatu wa serikali walipoteza maisha wakati wa mapigano, ikiwemo kanali mmoja wa FARDC.
M23 ilikuwa hapa, ilitoka hapa mu asubuhi sana na iko napanda huko Bugusa. Masaa kidogo inarudia kukamata chakula hapo ku centre de sante, inarudia tena iko Bugusa kilima huko Bugusa.
Na hali ikoje kwa sasa hapa?
Kwa sasa hapa hali iko mzuri sana. Naona population ilikuwa Busanza, balikuwa huku chini wanaanza rudia antuka hapa tuko mzuri sana, hakuna shida. M23 shatoka.
Jeshi la Kongo likiendelea na msako kuhakikisha usalama unarudi, ila waasi wakiwa bado kwenye milima ya Chanjo pamoja na Runyonyi. Hapa tuko Bunagana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako baada ya mapambano yaliyoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 hali inarudi tulivu. Japokuwa wananchi bado wote hawajarudi hapa, lakini hali imetulia. Kama hapa ukitazama, huu ni upande wa Uganda. Hawa ni wakazi wa Kongo ambao wengi wanarudi upande wa Uganda, hii Bunagana, na sehemu ndogo tu pale chini kuna sehemu inayoitwa Kisoro. Na kwa sasa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedhibiti maeneo haya hadi Rutshuru, huku wakiendelea na mapambano kwenye milima ya Chanju na vile vile kuelekea mbuga la wanyamapori la Virunga. Waasi wa M23 walishambulia mji huu wa Bunagana Jumatatu iliyopita na kupelekea maelfu ya wakazi kukimbilia katika nchi ya Uganda na wengine kukimbilia maeneo ya Rutshuru. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Bunagana.
Asante Malivika. Wanaharakati kutoka Africa walio nchini Poland ni miongoni mwa watu waliojitokeza kusaidia wakimbizi wa Ukraine waliokimbia vita na kuingia Poland. Wanatoa msaada wa chakula, malazi na nguo pamoja na kutoa ushauri kwa wakimbizi. Mary Mugawa alitembelea miji ya Lublin na Warsaw nchini Poland na kuandaa ripoti ifuatayo.
So I asked him to look for it, so to find.
Dr. Ohia Novak ni raia wa Poland mwenye asili ya Nigeria. Amekuwa mstari wa mbele kuungana na makundi mengine ya watetezi wa haki za binadamu kuwasaidia raia wa Africa waliokimbia vita na kuingia Poland. Katika mji wa Lublin, miongoni mwa wengine anawasaidia wa Nigeria wawili, Adedayo Akemboboye na Shalom Bolodeuko, kutafuta shule na kumudu maisha yao ya kila siku. Novak anasema alianza kwa dhati harakati zake mara tu baada ya vita kuanza.
I think it all started when the war started, and Started getting messages on the second day of the war, 25th of February, from African diaspora, members of African diaspora, Nigerian diaspora, on the Twitter space, actually, that I was listening to, that there are a number of people, Black people, African people, but also people of Indian descent, people of Asian descent, trying to get to the border and being pushed out of the trains, being not allowed to get on the bus to transport themselves to the border, and being basically experiencing.
Nadhani Hii yote ilianza siku ya pili ya vita, Februari 25, nilipoanza kupokea ujumbe kutoka Jumuiya ya Africa wa Nigeria kwenye ukurasa wa Twitter. Pale nilikuwa nasikiliza kwamba kuna idadi ya Waafrika na pia kutoka India wanajaribu kufika kwenye mpaka na wanasukumwa nje ya treni na hawaruhusiwi kuingia kwenye basi kwenda kwenye mpaka. Walishuhudia ubaguzi kwa sababu ya rangi zao. Kwa hiyo najisikia kwamba watu wangu wametengwa katikati ya vita wakati wanatakiwa kupata msaada haraka.
Adedayo, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika masomo ya biashara ya kimataifa katika chuo kikuu cha Kharkiv, anasema hakutegemea kujikuta katika hali aliyonayo sasa.
I never imagined I could be in this situation. Seriously.
Sikuweza kufikiria kujikuta katika hali hii kwa hakika, kwa sababu kati yetu hakuna mmoja wetu aliyefikiria kwamba tunaweza kujikuta katika hali hii wakati vita vilipoanza.
Yes, none of us never crossed our mind that we could find ourselves in this situation. Because when the whole stuff started, the day I wanted to move, I think I everything I have because I could say that I invested in Ukraine.
Na siku niliyotoka kuondoka, nafikiri sikuweza kuondoka na kila kitu nilichokuwa nacho. Naweza kusema nimewekeza vingi Ukraine kwa sababu tunanunua vitu hiki na kile, lakini nakumbuka niliondoka Ukraine na nguo mbili, hii niliyovaa na nyingine niliyoweka kwenye mfuko, kwa sababu ni kama kitu nilichotakiwa kukimbia nacho.
Because we buy stuff, we buy this, we buy that. I remember I left without clothes. That is the one I'm wearing, that one I put inside it's like something I need to run with.
Tade Daniel Omotosho ni profesa katika chuo kikuu cha Poland na mwenyekiti wa jumuiya ya wanadiaspora wa Nigeria waishio Poland. Anasema wanaendelea kupokea wakimbizi kutoka Africa waliokuwepo Ukraine.
Yeah. Okay, so I made a video just I had this volunteer.
Anaeleza alichokifanya mara baada ya Russia kuivamia Ukraine.
When the invasion started, the first thing we did, as you know, as someone who, of course, I work in the university, and one of the courses I teach is crisis management, so immediately I knew the first thing you do when you have a crisis is to establish communication line, communication channel, right?
Wakati uvamizi ulipotokea, kitu cha kwanza nilichokifanya kama mtu ninayefanya kazi katika chuo kikuu, moja ya kozi ninazofundisha ni udhibiti wa mizozo. Nilijua cha kwanza cha kufanya haraka unapokuwa na mzozo ni kuweka njia ya mawasiliano.
A crisis communication channel.
Kwa hiyo kitu tulichokifanya kutoka kwenye jumuiya ya Nigeria ni kutoa njia ya msaada ili watu waweze kupiga simu kupata taarifa.
So the first thing we did from the Nigerian community, the Nigerians in diaspora Poland, was to provide helplines that people can call to get information, because we knew what's going to happen is that people would be in a situation where they need help.
Tulijua watu wanahitaji msaada wa kujua wapi pa kwenda, nini kinachohitajika, mpaka gani wa kwenda kutokea Ukraine kuingia Poland.
They needed to know where to go. They needed to know.
Katika nyumba hii yenye takriban wanafunzi 50 kutoka Africa, raia wa Nigeria wakiwa wengi zaidi, jumuiya ya wanadiaspora wa Nigeria Warsaw Poland inawawezesha kuishi hapa wakati wakijaribu kuangalia utaratibu wa kujiunga na masomo.
Some people lay on the floor here. You could see their duvet because no, there's not enough bed.
Kuna watu wanalala chini hapa kwa sababu hakuna vitanda vya kutosha. Haya ndiyo mashuka. Wanaweka chini hapa na wanalala. Hakuna vitanda vya kutosha, tuko karibu watu 50.
And sleep. But there's not enough bed, but we're like 50 in all living here.
Anasema wengi kati yao hawakuja na kitu kwa sasa, wanategemea kuchangiwa nguo, chakula na vifaa vingine. Kutoka Warsaw, Poland, mimi ni Mary Mgawe, VOA.
Maandalizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan miongoni mwa Waislamu yanaendelea kote duniani. Kwa kawaida wakati huu Waislamu hujiandaa kwa njia mbalimbali kama vile kuweka hifadhi ya chakula, kufunga ndoa na kujitayarisha kwa ibada na kuwasaidia watu ambao wana kipato cha chini katika jamii. Mwandishi wetu wa Mombasa, Salma Muhammad, anaripoti zaidi.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuanza kwa mfungo wa Ramadhan, huu ni wakati maalum kwa waumini wa Kiislamu kufanya ibada iliyokamilika. Ili kutekeleza wajibu wao kama hivyo, wanandoa 16 wamefika katika ukumbi wa Tononoka kuhalalisha ndoa zao kabla ya kuanza ibada ya Ramadhan. Miongoni mwa wanandoa ni Saumu Baraza na Abdul Mohamed. Wapenzi hawa waliamua kushiriki ndoa ya jumuiya kupunguza gharama.
Tunalofurahia ni kwamba Ramadhani ndio inakaribia. Tutakuwa tumehitimisha mengi ambayo yatatutoa kwenye vumbi la uchafu. Sasa hivi tunashukuru alhamdulillah tumetakasika.
Kile cheti ni muhimu. Kuna leo na kesho, kama hauna mtu atakwambia wewe umeolewa na nani, uweza ukafukuzwa ama usipate kitu chochote.
Wanandoa hawa walifikia uamuzi huu baada ya ushauri kutoka kwa viongozi wa dini pamoja na msaada kutoka kwa wahisani kuandaa sherehe hiyo. Kadhi mkuu wa Kenya Ahmed Mudhar ameisihi jamii kulegeza masharti yanayotatiza hatua hiyo muhimu, mfano swala la mahari.
Kwa hivyo kufanya hivi ni sawa, na hata siku za mbeleni mkipata wengine ambao pengine wanaishi pamoja kinyume na sheria, mwapatie mawaidha mazuri Mwambie kuwa hivi si sawa, sawa ni hivi, shaona, na ni kitu kidogo tu kuja ile tofauti ni ndogo sana. Ni kuja tu kuhalalisha na watu wote wajue kama fulani na fulani wameoana. Kwa sababu hata ukikaa nje bila ya kuozeshwa unaishi tu vile vile. Kwa nini uhalalishi hiyo thin line uiondoshe? Iye mnajulikana, hata mkizaa watoto wanajulikana, watoto hawa ni wa fulani na fulani.
Huku hayo yakijiri, maduka mbalimbali na soko za bidhaa yanashuhudia ongezeko la wateja licha ya hali ngumu ya kiuchumi. Maimuna Wamboi, mkazi wa Mombasa, anasema bidhaa haswa vyakula ni ghali mno.
Tuseme kama upande wa chakula, ukiangalia upande wa mafuta imepanda bei, upande wa unga umepanda bei, vitu kama mchele, mboga, viazi imepanda bei. Hivyo kwa mtu wa chini si rahisi vile.
Kwa maharusi hawa, fedha hazijawazuia kutimiza hatua muhimu maishani, na sasa wana fursa ya kufanya ibada kamili mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kutoka pwani tusalie huko huko Kenya, ambapo miji kadhaa nchini Kenya inaripotiwa kukumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta. Sehemu za kaskazini magharibi na zile za magharibi ni ndio zimekuwa na uhaba mkubwa wa mafuta. Kuna ripoti kwamba baadhi ya vituo vya petroli katika mji mkuu wa Nairobi vinashindwa kuwauzia wenye magari mafuta kwa sababu hawana mafuta. Vyanzo vya habari vinasema kwamba uhaba wa mafuta unachangiwa na uagizaji mdogo wa bidhaa hiyo, kampuni za kuagiza mafuta zikihofia kwamba huenda zisipate faida kutokana na hatua ya serikali kupunguza bei ya bidhaa hiyo. Lakini mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini Kenya imesema kwamba uhaba wa mafuta unatokana na changamoto za usafiri na kwamba zinafanya mazungumzo na kampuni za kuuza mafuta ili kupata suluhisho. Kwa kawaida, serikali hutoa fidia kwa kampuni za kuuza mafuta ili kupunguza bei ya bidhaa hiyo, lakini wasafirishaji wa mafuta wanasema hawajalipwa kwa muda wa miezi 4 sasa. Lita milioni 380 za mafuta ya petroli zinatumika kila mwezi nchini Kenya. Shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesema kwamba juhudi za kufikisha msaada wa dawa katika eneo la Tigray linalokumbana na vita zimeshindikana. Hii ni licha ya kuwepo makubaliano kati ya serikali na wapiganaji wa Tigray ya kuruhusu misaada hiyo kuingia sehemu hiyo. Shirikisho la Msalaba Mwekundu ICRC limehusishwa kufikisha msaada katika eneo la Tigray tangu Januari mwaka huu baada ya miezi ya kuzuiliwa, lakini linasema kwamba hakuna gari la shirikisho hilo ambalo limeruhusiwa kuingia sehemu hiyo kwa sababu za kiusalama. Ndege 38 zilizokuwa zimebeba dawa zinazohitajika sana ziliwasili Tigray miezi mitatu iliyopita. Msemaji wa ICRC nchini Ethiopia, Fatima Satora, amesema kwamba msaada uliofikishwa sehemu hiyo hautoshi kabisa. Mashirika ya kutoa misaada yamekuwa yakishutumu serikali kwa kuzuia misaada kuwafikia watu wa Tigray, shutuma ambazo serikali ya Addis Ababa imekanusha. Wakati sitisho la mapigano lilipotangazwa wiki iliyopita, kulikuwa na matumaini kwamba msaada wa kibinadamu ungewafikia mamilioni ya watu kwa haraka katika eneo la Tigray, lakini serikali na wapiganaji wa Tigray wanaendelea kushutumiana na hakuna makubwa yamebadilika kuhusiana na msaada kufikia watu. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba hatua ya kuruhusu malori yenye misaada kuingia eneo hilo itakuwa ya muhimu sana. Habari hizi zinapatikana moja kwa moja kupitia televisheni washirika wetu kote Afrika Mashariki na Kati, pia kwenye wavuti wetu wa voaswahili.com, YouTube na kurasa zetu za kijamii VOA Swahili. Napisha matangazo ya muda mfupi. Tutakaporudi tutaelekea nchini Sudan ambako watu 15 wameuawa katika mapigano kati ya jamii kati za Falata na Rizeigat na kusababisha taharuki kubwa kati ya jamii. Duniani Leo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Jina langu ni Kenneth Bwire. Baadaye nitampisha Sunday Shomari kuletea habari za michezo. Watu kadhaa wameuawa na mamia kujeruhiwa katika vita vipya kati ya jamii ya Rizeigat na Falata eneo la Darfur nchini Sudan. Mapigano hayo yalianza Jumanne kufuatia ripoti za kuuawa kwa afisa wa jeshi kutoka kikosi cha masuala ya dharura cha Sudan RSF. Afisa huyo alikuwa anatoka jamii ya Rizeigat na anaripotiwa kuuawa na watu wasiojulikana. Wengi waliouawa katika mapigano hayo ni wanawake na watoto. Afisa wa serikali ya mtaa wa Darfur ameliambia shirika la habari la AFP kwamba watu 15 waliuawa katika mapigano kati ya jamii za Falata na Rizeigat Jumanne na wengine 30 kuuawa Jumatano. Maafisa wa usalama wametumwa sehemu hiyo kurejesha hali ya utulivu. Vita vya Darfur vilianza mwaka 2003 baada ya wapiganaji wa kikabila kuanza vita dhidi ya serikali aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir iliyokuwa na idadi kubwa ya Waarabu. VOA Mitaani hii leo inaelekea Dar es Salaam, Tanzania, ambako waandishi wetu wamezungumza na watu mbalimbali kuhusu maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
VOA Mitaani hii leo tena katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam, na leo tupo katika maeneo ya soko la Ilala kuzungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusu ongezeko la bei kwa bidhaa mbalimbali. Yapi maoni yao kuhusu ongezeko hili, ikizingatiwa kuwa hivi karibuni mwezi mtukufu wa Ramadhani unakwenda kuanza?
Kila mmoja azingatie ile bajeti yake ambayo ameiandaa ili kuifanya katika mwezi huu na baada ya siku zingine ambazo zipo ndani ya usoni mwetu. Na kama serikali yenyewe ishasema hivyo kwamba maisha ni hapo juu kutokana na vita ambavyo nchi zetu zinazoendelea zinatuathiri na nchi zingine zikiwepo pamoja na sisi.
Hali ya bidhaa, bei hazikamatiki. Unakuta kitunguu kimoja unakuta shilingi 100, lakini kilo inaenda mpaka 3,000. Zamani tulikuwa tunanunua mpaka 1,500, 2,000, lakini sasa hizi unakuta kilo shilingi 3,000. Bidhaa ndogo ndogo ambazo tunazitumia nyumbani kama nyanya, hali ni mbaya kwa kweli.
Ramadhani vitu vingi vinapanda, na kingine pia wanakwambia shamba mvua, kwa sasa hivi mvua ni nyingi, kwa hiyo biashara kuingia huku inakuwa shida. Sasa ukijumlisha na Ramadhani, jinsi ambavyo watu wenyewe wanavyochukuliaga Ramadhani, mara nyingi vitu vinapanda bei, kwa hiyo tayari vitu vinakuwa vinaanza kupanda.
Mafuta yamepanda bei kwa kiwango kikubwa sana. Kwa watu wa hali ya chini inawaletea shida kwa namna moja au kwa namna nyingine. Sasa kwa maoni yetu sisi kama wananchi wa Tanzania, tunashauri serikali ilifanyie hili kazi ili iturahisishie kwenye mfungo huu wa Ramadhani.
Bidhaa za sokoni zimepanda, alafu hela zenyewe hamna. Wateja wenyewe wakija kununua bidhaa wanasema hela hamna, tuwapunguzie bei, wakati utakuta mzigo mtu umeshachukua bei, kwa hiyo unakuta unakula hasara. Wakulima nao wanalalamika ushuru bei.
Tunaomba vitu kwa kweli vipungue bei, kuanzia mafuta, nyanya, mkaa wenyewe watu wanalalamika mikaa saizi bei. Kwa kweli tunaomba.
Kusema kweli, zaidi la kuangalia hasa ni katika kidogo ufanye takhfifu katika wale wanaouza, kutupunguzia bei kidogo tuweze kuhimili zaidi.
Umeyasikia maoni ya wana Dar es Salaam ambao wamezungumza nasi kuhusu ongezeko la bei kwa bidhaa mbalimbali hapa Tanzania, hasa wakati huu ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhan ukitarajiwa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, kila mtu anapiga nduru kuhusiana na ongezeko la bei za vitu muhimu matumizi ya nyumbani. Hii ni Duniani Leo, na sasa BMJ Muridhi anakusomea mkusanyiko wa habari nyingine zinazotoka sehemu mbalimbali duniani.
Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua ushahidi mpya wa makaburi ya watu wengi yanayodhaniwa kuwa na miili ya wahamiaji katika eneo la usafirishaji haramu la watu kaskazini magharibi mwa Libya. Ujumbe unaofanya uchunguzi umesema ugunduzi huo katika mji wa Tarhuna unatoa ushahidi zaidi wa ukiukaji wa haki za binadamu unaozidi kuongezeka. Matokeo ya uchunguzi yamepelekwa katika Baraza la Haki za Binadamu. Libya, kituo cha wahamiaji wanaotaka kufika bara Ulaya, imeshuhudia ghasia kwa ukosefu wa udhabiti tangu walipotimuliwa madarakani na kuuawa kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu Muammar Gaddafi zaidi ya muongo mmoja uliopita. Fathi Bashagha aliyeteuliwa mwezi huu kushika wadhifa wa waziri mkuu na bunge lenye makao yake mashariki mwa Libya anatarajiwa kuchukua udhibiti wa serikali huko Tripoli katika siku zijazo bila ya kutumia nguvu, kufuatia wiki kadhaa za mivutano baina ya makundi yanayohasimiana. Abdulhamid Al-Diba aliyekuwa waziri mkuu wa mpito mwaka mmoja uliopita katika utaratibu uliokuwa unaungwa mkono na Umoja wa Mataifa amekataa kumwachia madaraka Bashagha baada ya uchaguzi uliopangwa kuvunjika mwezi Disemba, ikiwa imekubaliwa katika mji mkuu na kuungwa mkono na baadhi ya makundi yenye silaha. Baada ya utaratibu wa uchunguzi kuvunjika, bunge lilisema serikali ya Beina ilikuwa imepitwa na wakati na kumchagua Bashagha kuongoza kipindi cha mpito kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao, hatua ambayo imekataliwa na makundi mengine. Maafisa wa juu wa Umoja wa Ulaya wameanza mazungumzo hii leo na waziri mkuu wa China Li Keqiang, wakati mataifa 27 yanatafuta uhakika kwamba Beijing haitasaidia Russia kuepuka vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa baada ya kuivamia Ukraine. Mkutano huo kwa njia ya mtandao pia utahusisha rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na mkuu wa sera za Ulaya Josep Borrell, wakifanya mazungumzo na rais wa China na kiongozi wa chama cha kikomunisti Xi Jinping. Kabla ya mkutano huo wa mwaka, maafisa wa EU pia walisema wataangalia ishara kama Beijing iko tayari kushirikiana kufikisha mwisho vita nchini Ukraine. Na chama kikuu cha upinzani nchini Tunisia cha Waislamu wenye msimamo mkali Ennahda kimeikataa hatua ya Rais Kais Saied kulivunja bunge na kitasusia kura yoyote ya maoni inayotakiwa kurekebisha mfumo wa kisiasa. Hayo ni kwa mujibu wa kiongozi wake Rached Ghannouchi, ambaye pia ni spika wa bunge, amesema katika mahojiano kwamba Ennahda itashiriki tu katika kura ya maoni kama Saied atafanya mashauriano ya kitaifa katika mageuzi yake ya kisiasa. Ghannouchi amemshutumu kwa kufanya mapinduzi ya mwaka jana wakati alipovunja bunge na kutupilia mbali katiba ya kidemokrasia mwaka wa 2014 na kuamua kuongoza kwa amri za kiutendaji.
Katika spoti, draw ya FIFA ya kombe la dunia inafanyika hivi sasa, timu zikiwekwa katika makundi kwa matayarisho ya michuano hiyo ya kandanda nchini Qatar mwaka huu. Sunday Shomari ana ripoti kamili.
Nafasi 32 zinapangwa katika sehemu nne katika makundi 8 ya kombe la dunia la kwanza kufanyika Mashariki ya Kati ambayo itaanza Novemba 21. Timu 29 kati ya 32 za kombe la dunia zinajulikana, huku mechi mbili za mchujo za mabara zilizocheleweshwa na COVID-19, Costa Rica dhidi ya New Zealand na UAE au Australia.
dhidi ya Peru zikipangwa kufanyika mwezi Juni. Wakati moja ya timu kati ya Wales, Scotland au Ukraine pia italazimika kusubiri hadi Juni kujua kama watashiriki, huku mechi zao za mchujo za Ulaya zikicheleweshwa na uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine.
Human rights and promotes diversity and anti-discrimination.
Jana kwenye kongamano la FIFA, rais wa chama cha soka cha Norway Lise Klaveness aliitaka FIFA kuchukua msimamo mkali zaidi kuhusu haki za binadamu wakati akihutubia kongamano la 72 la FIFA huko Doha, Qatar siku ya Alhamisi.
What we are tasked to lead. We have a brutal war in Europe now, as in all wars on all continents, innocent people are being killed in meaningless. In 2010, World Cups were awarded
Mwaka 2010 kombe la dunia lilitolewa na FIFA kwa njia zisizokubalika na matokeo yasiyokubalika. Haki hizi za kimsingi zilishinikizwa kwenye uwanja kama mbadala, haswa na sauti za nje. FIFA imeshughulikia masuala haya, lakini bado kuna safari ndefu. Wafanyakazi wahamiaji waliojeruhiwa au familia za wale waliokufa katika maandalizi ya kombe la dunia lazima watunzwe. FIFA, sisi sote lazima tuchukue hatua zote muhimu kutekeleza mabadiliko.
Mkuu wa kamati ya maandalizi ya Qatar 2022 amejibu shutuma hizo.
I touched earlier on social legacy.
Sasa niligusia mapema juu ya urithi wa kijamii na ningependa kumhakikishia mwakilishi kutoka Norway alipoelezea wasiwasi wake muda mfupi uliopita. Kabla sijaendelea, ningependa tu kueleza masikitiko yangu. Mheshimiwa Rais aliitembelea nchi yetu na hakutoa ombi la mkutano, hakujaribu kuwasiliana nasi na hakujaribu kushiriki katika mazungumzo kabla ya kulihutubia bunge leo. Daima milango yetu iko wazi. Tutaendelea kuwa na milango wazi kwa mtu yeyote anayetaka kuelewa maswala, anayetaka kuelewa ni nini cha kujielimisha kabla ya kutoa uamuzi wowote.
Andrea Pirlo, Youri Djorkaeff na magwiji wengine wa soka walijipanga pamoja na rais wa FIFA Gianni Infantino kushiriki katika mashindano ya maonyesho huko Doha siku ya Alhamisi kabla ya draw ya fainali za kombe la dunia za mwaka 2022 nchini Qatar. Timu zinazowakilisha mashirikisho yote sita ya kandanda pia zilishiriki katika hafla hiyo, lakini hakukuwa na mechi kwa timu ya FIFA ambao hatimaye walitawazwa kuwa mabingwa. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Haya, linalosubiriwa zaidi ni kuona timu za Africa zinapangwa wapi na zinapangwa na nani, hasa mabingwa wa Africa wa kombe la Africa Senegal, ambao tena ni mabingwa, wana wachezaji wenye mahiri sana. Kila mtu anatazamia kuona huyu atacheza na nani. Kunazo timu zingine, Cameroon nazo pia zinasubiriwa kuona zinapangwa wapi. Kongo pia inasubiriwa kujua ni nani atakayetifua zaidi katika kinyang'anyiro hicho. Makundi yatakayokamilika hii leo ndio sasa kila mtu atakuwa anapiga mahesabu kujua huyu huwa anafunga hivi, huyu anaweza hivi na huyu hawezi kwa hile. Ni draw ya FIFA. Mengi zaidi tutakuarifu zaidi hasa kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa sababu tunaingia wikendi. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, basi nikutakie usiku mtulivu. Ungana nasi katika matangazo ya redio usikilize Live Talk. Asante.